Mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera ameguswa na ubovu wa baadhi ya barabara jijini Mbeya na kisha kulazimika kutoa maelekezo haya.
Barabara tumeiona na tumepita, na wakati tunaenda huko Tonya shule ya msingi tukaone ujenzi wa shule namna unavyokwenda, lakini kwa hali hii kwa kweli huku juu na shimo lilopo pale linahitaji kupanga mawe kwa muda kidogo. Sijui, lakini wenzetu watatushauri namna kama tuendelee na safari au tuishie hapa. Lakini kitu kikubwa tulichokiona kwenye barabara hii imekuwa ni njia ambayo sasa hiyo ni barabara kupita watu na hiyo ni barabara kupita maji. Matokeo yake ni kwamba watoto wengi watashindwa kufika shuleni. Na hali kama hii sio hali ya kuridhisha, na sisi tumeiona kwa macho. Waswahili wanasema ukimwona jumbe mweleze jambo lako. Lakini serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi na huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Mbeya mjini. Sisi kama viongozi hatuwezi kubishana na chama chetu kwa sababu sisi tunauza duka la CCM. Duka la CCM tunauza sisi watu wa serikali. Tukiuza vibaya wanatutimua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa sasa, wenzetu wa TARURA pamoja na TANROADS waweze kukaa chini waangalie namna ya kusaidia hii barabara. Kwa hiyo mtaandika andiko maalum la kuomba fedha za dharura ili kunusuru hali hii, ili tuweze kutengeneza barabara nzuri ikiwa na mifereji pembeni ambayo maji yaweze kupita. Hapo vipi? Kwa hiyo jambo hili sasa tunaenda kulifanyia kazi kwa karibu ili tuweze kuona kwamba sasa baada ya kupata barabara ya uhakika na maji yawe kwenye mifereji, yani mfereji wa kushoto na kulia, maji yaweze kupita ili barabara iwe katikati, ili watu waweze kupita salama kabisa chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Mwokoe huyo mama hapo, maana hali inaweza kawa tete. Kwa hiyo ndugu zanguni wanatonya lakini pia wanailomba, nadhani tumekubaliana kwamba mtuachie hili jambo tukalifanyie kazi. Bahati nzuri tunaye kiongozi mwenzetu yuko Dr. Tulia Ackson, naye tutakaa naye chini, lakini pia yuko serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako TANROADS, wako TARURA hapa, waje wafanye tathmini barabara iweze kutengenezwa vizuri. Lakini tutaomba mtusamee, wakati tunatengeneza hii barabara baadhi ya watu wataathirika kidogo. Kwa hiyo msije mkaanza kusema sisi tunadai fidia, tunafanya nini? Tunakwenda kutafuta fedha za dharura. Fedha za dharura hazina hela za fidia, si ndivyo jamani eh? Mko tayari? Nimetoa maelekezo kwa hawa TARURA waje ndani ya siku 7 wamalize kabisa tathmini na hii barabara ya mfereji ambayo inavujisha maji yanapita, watoto wanashindwa kwenda shule, wanapita kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndani ya siku 7 tutapata tathmini, tumjulishe Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Comrade Mohamed Mchengerwa, atatusapoti kabisa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Ni katika kata ya Ilomba na baadhi ya wananchi wa eneo la Tonya jijini hapa. Kiongozi huyo amejionea hali hiyo na kuchukua hatua hii alipokuwa kwenye ziara yake na baadhi ya wananchi akiwemo diwani wa viti maalum Mheshimiwa Mariam Kabuje kumweleza haya.
Yetu ni kama hivi mnavyoona barabara, tunashindwa kupita na bidhaa zetu, watoto shuleni huku wanapata shida, maji yanatoka huku mlimani ni mengi, yaani tunapata shida sana barabara.
Wananchi hawa wanataka yake ni kwamba watoto wengi watashindwa kufika shuleni, na hali kama hii sio hali ya kuridhisha, na sisi tumeiona kwa macho.
Kuna miaka kama 5 hivi hali ni hii, mvua zikinyesha mara nyingi panatokeaga hivi magari yanakwama, na tunasukuma sisi wananchi tunachukua jukumu la kusukuma magari kwa ajili ya watu ili watu wapite na usafiri wao.
Waswahili wanasema ukimwona jumbe mweleze jambo lako, lakini serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi na huyu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Mbeya mjini.
Kama kuna watu wengine
Sisi kama viongozi hatuwezi kubishana na chama chetu kwa sababu sisi tunauza duka la CCM.
wanaishi huko juu, wana makazi yao, kwa hiyo magari huwa yanakwama hapa, na matatizo kama hayo huwa yanatokea mara nyingi hapa.
Duka la CCM tunauza sisi watu wa serikali. Tukiuza vibaya wanatutimua. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana na jua ili kunusuru hali hii, ili tuweze kutengeneza barabara nzuri ikiwa na mifereji pembeni ambayo maji yaweze kupita.
Tatizo hili huwa linajitokea mara kwa mara. Tunaomba serikali ituwezeshe hapa, kwa sababu maji huwa yanajaa na kipindi cha mvua hichi, hata masika yenyewe kunakuwa kuna vumbi zito sana.
Hapo vipi? Kwa hiyo jambo hili sasa tunaenda kulifanyia kazi kwa karibu ili tuweze kuona kwamba sasa baada ya kupata barabara ya uhakika na maji yawe kwenye mifereji, yani mfereji wa kushoto na kulia, maji yaweze kupita ili barabara iwe katikati, ili watu waweze kupita salama kabisa chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi.
Wananchi wakazi wa huko wanavyoenda kulima wanashindwa kabisa kwenda kulima kwa sababu ya eneo hili. Eneo hili ni kama ni mapito ya maji. Maji huwa yanasumbua sana siku zote na wananchi wanapata shida. Tunaomba serikali kama ipo itusaidie.
Jamani, ni jirani sana hapa eh?
Kitu ambacho tunafika mahali sema serikali tuangalie kwa jicho la jirani, miundombinu ikae vizuri upande wa barabara, kwamba haya maji yapate upenyo mmoja wa kuweza kupitia upande wa pili.
Kwa hiyo barabara tunaifanyia kazi.
Hilo moja.
Kwa hiyo ndani ya siku 7 fanyeni tathmini ili tuweze kujua changamoto.
Itukumbuke pia vile vile na kivuko cha upande wa pili wa hapa, kile kipande kinachoelekea maeneo ya Jifunzeni hapo, kwamba pale pamekaa mazingira ambayo muda wote kumekaa mazingira ambayo yanaweza kuharibika kabisa, kiasi kwamba tutakosa sasa mawasiliano kati ya ng'ambo ya ile na upande wa pili hapa, katika kuja kufika mahali kupata mahitaji ya kibinadamu.
Kama tunataka tujue ya maji yaingie kwenye kalabati kubwa, basi tujue tunayapitishia wapi. Lakini hii barabara pia ni barabara tuangalie namna ya kuiboresha. Angalau tupite na greda kama walivyofanya watu ili wananchi waweze kupita, hasa kuna watoto hapa.
Lakini changamoto ya miundombinu hapa ni kubwa sana. Nafikiri Mungu naye akasema tu mvua inyeshe ili muone. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mvua ni neema, lakini imetuletea ujumbe mkubwa kabisa. Naona na wewe unaongea kwa uchungu, na mimi nasema changamoto zote alizoziongea zinahusu akina mama kwa asilimia kubwa. Kituo cha afya akina mama, maji ya kina mama. Kule shuleni tumewacha akina mama wengi wamewafuata watoto wao, wana wasiwasi, je, watoto watakuwa wamezama au wamefanya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwa sababu majibu yote umeyatoa hapa.
Wananchi hawa wanataka kupata solution, kupata suluhu la hali hii inayojitokeza. Na kwa hakika unapomuona Jumbe ndio muda wa kusema shida zenu. Shida zinajieleza. Ukienda msibani aliyefiwa utamjua. Hapa tumefiwa. Mkuu wa mkoa sema neno, watu waweze kupona. Mama Samia aweze kupigiwa makofi na kukubalika. Na bado tunawahitaji sana, tuko kwenye utekelezaji wa ilani, barabara tumezieleza kwa kina, na wewe upo hapa mwakilishi wa rais. Ninaamini baada ya kutoka hapa kazi zitaendelea na barabara hii itakuwa safi na wananchi wakatatuliwa na shughuli zao za kawaida wakaendelea nazo.
Kabisa barabara yetu sisi ya Tonya Road inaanzia kule tulipo maeneo ya Rerwe inakuja kuishia hapa kwenye hili daraja. Lakini hii changamoto ambayo imejitokeza kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakachokifanya kwanza tunataka kujua kwamba kule maji yamekatiza, yanakata kuja kwenye hii barabara kutokea wapi, ili sasa tuweze kushughulikia kule moja kwa moja ili maji yasije huku. Au nini, solution ya pili ni kwamba kutengenezea mtaro sasa kutoka sehemu ambayo maji yanapochepuka kuja kuyaingiza kwenye daraja letu hapo. Yeah. Lakini hiyo tutakuja kuja na wataalamu, watakuja wataangalia kwa kushirikiana na uongozi wa serikali za mitaa na mheshimiwa diwani.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.